Jumatano ya Agosti 21, habari za asubuhi mtazamaji wa ITV pote pale ulipo, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Mtazamaji, unapata mubashara kupitia akaunti zetu za YouTube pamoja na Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania. Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge amewataka viongozi wa mitaa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kuhakikisha wananchi wa eneo husika ndio wanaojiandikisha na si vinginevyo.
Wakazi wa mtaa A wawe ni wa mtaa A na wasitoke wa mtaa A kwenda kujiandikisha kwenye mtaa B. Kwa hiyo niombe sisi kama serikali, kama halmashauri, tutakuwa makini kulisimamia hilo, lakini makini zaidi ni viongozi kwenye mitaa hiyo waweze kuwatambua wakazi wao ili wasije wakatoka watu nje ya manispaa ama nje ya mtaa wakaja kujiandikisha na kwenda kumchagua kiongozi ambaye hatokani na wakazi wa mtaa husika.
Kufuatia msimu wa baridi, zao la njegere kutoka Morogoro na Iringa limepungua, ambapo kwa siku moja zinaingia gari 2 mpaka 3, huku bei ikiongezeka, ambapo kwa gunia lenye ujazo wa kilo 100 imefikia hadi shilingi 120,000.
Kasi ya uingiaji wa njegere sio mkubwa sana kulingana na nyakati nyingine za mwezi wa sita, wa saba. Njegere huwa zinakuwa nyingi sana, kwa sasa zimepungua, ni kati ya gari 2 mpaka gari 3. Kwa hiyo na bei imechangamka kidogo, ni kati ya 120,000 mpaka 100,000 kwa gunia lenye ujazo wa kilo 100. Na hali inatokana na msimu huu wa baridi ulioisha, mazao hayatoki kwa wingi sana, lakini bado kuna masoko ya nje kama Kenya hivi wanabeba gari 3 4 nako kupeleka kule, ndio maana hapa imepungua kidogo.
Lakini kuanzia mwezi huu zimepungua, magari yanaingia machache. Hapo awali yalikuwa kama magari 7, 6, sasa hivi ni 4 mpaka 3. Kwa hiyo imepungua inapokuja. Na bei ni 120 mpaka shilingi 90,000. Ikishuka hivi wateja ndio wanakuwa wengi zaidi. Wanakuwa wengi zaidi. Sababu bei ikiwa ndogo wateja wanakuwa wengi. Bei ikiwa kubwa do, hiyo wateja wanakimbia wengine.
Mamlaka ya mapato mkoa wa Manyara umeanza kutatua changamoto za kikodi na kiutendaji kwa wafanyabiashara wa mkoa huo ili waweze kufanya biashara kwa ufanisi na kulipa kodi stahiki ya serikali.
Kila siku ya Alhamisi ni siku mahususi kabisa ya kupokea changamoto, maoni mbalimbali. Tumetenga muda huo, mimi kushirikiana na wenzangu. Kuna changamoto ambazo mara nyingi huwa ziko katika makundi kama matatu. Kuna changamoto ambazo ni za kisheria, lakini pia kuna changamoto za kiutendaji. Zile ni za kwangu na timu yangu ambayo tuko nayo pale mkoani. Hizi za kiutendaji tutahakikisha ya kwamba tunahangaika nazo.
Tunaishukuru ofisi ya TCCIA ikishirikiana na TRA kuandaa haya mafunzo, lakini pia TRA kutenga siku moja kwa ajili ya kusikiliza kero na maoni ya wafanyabiashara ni jambo jema sana, kwa sababu ninaamini hawa wafanyabiashara ambao ndio wakusanya kodi ya mapato katika nchi hii wana maoni na mawazo mazuri ya kuwezesha zoezi hilo liwe rafiki, liwe zuri na nchi yetu iweze kukusanya mapato na kujenga nchi na kuleta maendeleo.
Na watumiaji wa barabara ya mpakani Kijitonyama jijini Dar es Salaam wamesema hali ya usafiri imeboreka katika eneo hilo baada ya barabara kuboreshwa na hivyo kupunguza msongamano kwenye barabara kuu.
Kwa ahueni itakuwa ni kubwa sana, maana kwa sasa hivi barabara na changamoto, imeshamvua tope jingi, vyombo vinakuwa vinateleza, watu wanaanguka. Tunapoelekea kidogo afadhali kwamba ujenzi umeanza na wenyewe walivyosema kwamba wanaweza kuweka lami barabara zote.
Hii barabara itasaidia vikubwa sana kutokana mwanzo ilikuwa na vumbi, lakini sasa hivi naona wanavyotengeneza wanataka sijui kutuwekea lami, itapendeza zaidi. Kutokana na ilikuwa mbaya. Ilikuwa barabara mbaya, matope matope. Lakini sasa hivi kidogo iko vizuri.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kwa sasa. Kumekucha Kishindo itafuata hivi punde, na leo utakuwa na Twalib Nasoro. Mada ni thamani katika zao la korosho. Endelea kuwa nasi.